Karibu kwa maelekezo yako.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja kuona utekelezaji wa ujenzi wa madaraja haya matatu ambayo yanatumia teknolojia ya mawe ambayo yanatekelezwa na wenzetu wa TARURA na watumia milioni 350. Ni kweli kama ambavyo wanaeleza, kote nchini huko tumepita, tunaona namna ambavyo teknolojia hii ya kutumia mawe kwenye ujenzi wa madaraja inavyokuwa cost effective. Inapunguza sana gharama katika ujenzi ukifananisha na madaraja yale ambayo yanatumia zege pamoja na nondo. Lakini pia hata uimara wake bado ni mzuri na viwango bado vinaendelea kukubalika. Kwa pia tunawapongeza kwa kuendelea kuitumia teknolojia hii ambayo inapunguza gharama, manake pia inatuongezea uwezo wa kuendelea kufanya kazi nyingi zaidi kwa gharama ndogo. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia serikali imeendelea kuelekeza manunuzi yote ya umma yafanyike kupitia mfumo wa kidigitali wa manunuzi ya umma ambao unasimamiwa na wenzetu wa Mamlaka ya Udhibiti na Usimamizi wa Manunuzi ya Umma kwa maana ya PPRA. Na zamani tulikuwa na mfumo wa TANEPS na sasa hivi tuna mfumo mpya wa NeST. Kwa hiyo manunuzi yote yanakwenda huko. Kama itakuwa ni fedha kutoka serikali kuu ama fedha kutoka kwa wadau ama wahisani wa maendeleo. Lakini pia kama ni fedha kutoka mapato ya ndani ya taasisi husika, manunuzi yake kuanzia kwenye mchakato wa kumpata fundi ama mkandarasi, manunuzi ya vifaa na huduma, yote yanakwenda kwenye mfumo. Wenzetu wa TARURA wamepitisha pia zabuni hii kwenye mfumo. Kwa hiyo pia tunaendelea kuwapongeza kwa kufuata utaratibu ambao unaelekezwa na serikali. Mwenge wa Uhuru oye! Na hayo ndio maelekezo ya serikali. Kwa hiyo taasisi nunuzi zote ndani ya wilaya ya Sumbawanga ikiwa ni pamoja na halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, manunuzi yote ni kwenye mfumo. Kule kwenye mfumo wazabuni wanapoingia, kila mmoja anatuma taarifa zake za kuomba hizo zabuni na anaona, na mfumo unaonyesha moja kwa moja ni nani ambaye atakuwa na vigezo na sifa wataainishwa, ambao hana sifa na vigezo pia ataonekana kule kwenye mfumo, na yeye mwenyewe anaona kwamba ni vigezo vipi ambavyo hajavifikia. Kwa hiyo kunakuwa hakuna tena malalamiko ambayo zamani yalikuwepo yakiongozwa na hisia kwamba kuna wengine wanapendelewa kwenye ugawaji wa zabuni wakati wengine wanaachwa. Na ule mtindo wa kutangaza kwenye matangazo ya kupata wakandarasi na wazabuni kwenye mbao za matangazo imeshakwisha, kwa sababu sasa hivi ni matumizi ya mfumo. Lakini pia itakuwa imeongeza uwajibikaji na uwazi kwenye ugawaji wa zabuni hizi. Kwa lazima tuende huko kwenye mfumo kwa sababu ndiyo teknolojia ambayo